Okay, bwana, tunaanza picha yetu hii hapa. Tunakutana na wanandoa. Hapa kuna mshikaji anaitwa Dominic na ubidada anaitwa Daniela. Hawa wawili ni wanandoa, wanaishi na mtoto wao mmoja anaitwa Christiana. Sasa wanapendana ile kinoma, na leo mwamba anamwaga kwamba anaelekea kazini, hivyo anamwambia wahi kurudi. Basi bidada akirudi kazini anaingia zake jikoni, mara simu inaita. Aliyekuwa anampigia simu ni shosti wake anaitwa Cynthia. Basi mdao Cynthia akamwambia mimi niko nje, hata usihangaike kuongea na mimi. Basi Cynthia akawa anaingia hapo. Bidada akasema lakini ulikuwa unapiga simu, ungefaa tu upige hodi. Ah, sio lazima nipige hodi, wewe ni rafiki yangu, ilibidi nikutwangie, si unajua tena mlinzi alikuwa ananikatalia hapo. Basi bidada akasema he, nini kimekuleta? Bidada akamwambia ah, ninataka tutoke out. Lakini bidada akamwambia kwa sasa niko busy kidogo, siwezi kutoka out. Inaonekana hapa Daniela kazi zinambana. Mzigo unatudondosha asubuhi mapema ya leo. Basi tunaambiwa kwamba huyu mama leo amekuja na mtoto wake, maana waga anampitiaga kutoka shuleni. Na hapa kana mpigia mume wake, mme usichelewe basi, mimi tayari nishafika na mtoto nyumbani. Huyu mtoto ndo anaitwa Christiana, wanaishi na mtoto mmoja tu ndani. Basi leo hii huwezi kuamini, rafiki yake hapa Cynthia akawa amemtembelea. Sasa bidada akamwambia ujue kazi zinanibana hadi kwenda kwenye kitchen party huko nashindwa. Nina mawazo kwamba nitafute dada wa kazi. Cynthia akamwambia sawa, tafuta tu, mbona itakuwa njia nzuri. Yaani ukiwa na dada wa kazi tutakuwa tunatoka sehemu mbalimbali, wewe tafuta tu. Basi mida usiku bidada anaingia kwenye chumba cha Christiana hapa. Basi anamwambia Christiana, vipi unaendelea kujisomea? Nataka tuzungumze kama utojali. Mama tuzungumze nini? Nataka nikutafutie dada wa kazi. Si unajua tena kazi zinatubana hapa. Mama, mimi sijui unachokizungumza. Sikiliza mwanangu, mimi hapa kazi zinanibana, kwa dada wa kazi atakuwa nakuchukua kutoka shuleni kukuleta hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya kuzungumza na mtoto wake, anaenda zake chumbani huko, anakutana na mshikaji Dominic. Dominic anamwambia mpenzi wangu, nini unataka kuzungumza? Akasema nataka kuzungumza na mtoto kwa ajili ya dada wa kazi. Mwamba akamwambia lakini dada wa kazi, mimi sitaki bwana. Mama akalialia pale, kisha mshikaji akamwambia sawa, wewe dada wa kazi hakikisha unamtafuta mwanamke ambaye yuko vizuri, sawa, sije akatuharibia mtoto wetu. Basi bidada akasema usijali, nitatafuta ambaye yuko sawa. Mwamba akasema sawa, kwa sababu wewe ni mama wa nyumba, haina shida. Leo asubuhi basi tunakutana na huyu bidada ametimba leo, anaitwa Vero, na ni dada ametokea bushi huko, anaelezwa hii sofa haitakiwi utumie maji. Anakuja kumwelekeza sehemu ya kulia chakula, akamwambia sikiliza, hizo picha usije ukaosha na maji, sawa, unafutafuta tu na kitambaa kikavu. Muda huo mume wake Dominic na mtoto akawa anawasili hapa. Basi kajitambulisha, mimi naitwa Christiana. Mimi naitwa Vera. Jitambulishe vizuri, zungumza Kiingereza. Akasema mimi naitwa Vera. Haya sawa. Basi baba na mtoto akawa ametoka pale. Mama akaendelea kumwelekeza, akamwambia twende jikoni, na hili ndio jiko. Bidada akasema au ni chumba cha kulalia? Mimi nikajua chumba cha kulalia. Bidada akasema hapana, hii ni sio chumba cha kulalia, hii ni jiko. Baada ya kutoka jikoni anaenda kumuonesha sehemu ya kulala. Akamwambia sehemu yako ya kulala unanyoka moja kwa moja mpaka huku. Akamfungulia ile Vero, anaingia tumu, akabaki anashangaa, mama hiki chakula ndo, yani ni kila chakula nakuja kulala mitaa kama hii? Aise, alifurahia kweli kuona hicho kitanda. Basi huyu mama akamwambia sawa, utakuwa unalala hapo, tuone nguo zako. Oya, unaambiwa nguo za bidada zinanuka balaa. Akamwambia nguo zako zinanuka, mimi nitakununulia nyingine. Sawa madam, nashukuru sana. Basi akamwao pale na kisha anarudi zake. Kwa sasa amepishana na mshikaji, mshikaji akamvuta akamwambia sikiliza, nakupigia baadaye. Sikiliza mke wangu, huyu mwanamke mimi sijamwamini kabisa, yani roho yangu ina sita huyu mwanamke, tungetafuta dada mwingine. Bidada akamwambia hapana bwana, hebu twende nikakupe vitu, naonekana umechanganyikiwa. Mida usiku basi akawa anasema ni kile kitu namuelekeza. Akasema ndo mara yake ya kwanza lazima nimuelekeze. Mara kelele zikasikika huko, mwamba kabidi akimbie huko jikoni kuna nini. Wanafika jikoni wanamkuta Vero anakunywa juisi. Mama anakunywa juisi yangu yote. Mwamba akasema ndo nini hivyo? Vero akabaki tu anajingatangata. Kisha hapa bidada akamwambia siku nyingine tumia glasi, sawa? Wao wanarudi zao kulala. Basi akawa amebaki hapa akasema kumbe nitumie glasi. Akachungulia kule na akaimalizia juisi, huwezi kuamini. Huku nako akamwambia sikiza mume wangu, ni mara ya kwanza tu, atazoea, tumzoee. Mwamba akasema kumzoea design hiyo. Sasa huwezi kuamini. Leo hii hapa bidada amenunuliwa nguo nini na amependeza kinoma. Eti anajifanya kama yeye ndio bosi. Akawa anazungumza na mfanyakazi pale. We, kaa kimya, unamwangalia nani hivyo? Hebu niangalie vizuri basi. Kisha anakaa pale kwa njonjo. Akamwambia, hebu sikiliza, sitaki unipe stress zote zile. Nimechoka na kazi. Hivi wadada kazi kwa nini mnakuwa hivyo? Anaifokea jezi pale. Yani ambayo inabidi aivae. Basi huyu ana ndoto za kujaga kuwa tajiri kinoma ili awe anawafokea dada wa kazi. Akasema jamani, mnanipa stress yani watoto wa kimaskini. Baada ya mazoezi, mama anarudi kutoka kazini anamkuta anafanya usafi. Akasema madam, nimefanya usafi kila sehemu. Madam akamwambia, nashukuru Vero, lakini leo Leo nimekuletea zawadi. Zawadi yenyewe bwana ni nguo. Basi Vero akasema asante, akazichukua zile nguo akafurahi kishenzi, yani unaambiwa. Sasa leo hii hapa akamwambia Vero, hebu sasa nikwambie, leo nimekuletea nguo nyingine, sijui kama zitakutosha. Mshikaji na mtoto akawa anamshangaa tu pale. Basi bi mkubwa kama amempatia nguo, akamwambia zitakutosha? Akaniambia hata kama sijajaribu zitanitosha. Afu sikiliza, nenda kavae vizuri fresh. Leo mwamba anarudi kutoka kazini. Sasa bidada anamsemesha ila mwamba amevimba. Bosi njoo nikupokee. Jamaa akasema nimpokea nani? Mwamba muamini kabisa huyu bidada. Sasa bidada anarudi zake hivi nje, anakutana na tajiri wa kike. Oya, sasa unaambiwa kwamba Daniela anamkubali kinoma huyu, yani anamfanya kama mdogo wake. Akamwambia sikiliza, nimekuletea hizi pamba. Basi alifurahi kinoma, akamwambia nashukuru, akapiga hadi goti pale. Oya, unaambiwa si ulijua ni sawa na usiku wa giza. Basi hii filamu itakufundisha. Mume wangu, nilikuwa nimempatia tu zawadi za nguo, lakini haipaswi umpatie hivyo. Sikiliza, mimi namfanya kama mdogo wangu tu, kila kitu kiko sawa. Mida ya usiku, muda wa menyu, basi msosi umeletwa hapo. Lakini huyu mama akamwambia kila kitu kiko sawa, lakini mshikaji naye akauliza mbona sielewi? Ametupikia nini? Basi wanafunua pale, anakuta ni msosi mzuri. Kisha bidada akamwambia siku nyingine uwe unakuja kulala na sisi. Sasa leo anampigia simu ndugu yake, anamwambia yani hii nyumba nimetokea kuipenda, yani mimi ndo ningekuwa tajiri humu. Hivi siwezi kufanya mpango wote ule. Sio nataka afanye mpango gani pale Vero. Hasa leo mwamba ni kwamba hataki kabisa kumsemesha mume wake. Mume wangu, hebu nisemeshe, una shida gani? Zungumza na mimi. Mwamba hataki kabisa kuzungumza na mke wake. Akamwambia mimi niache, simtaki tu dada wa kazi, yani mimi simtaki. Sasa leo mwamba amepata taarifa kwamba inatakiwa aende USA yuko. Basi akana mwaga mke wake kwamba nitaenda kukaa miezi mitatu. Bidada akasema miezi mitatu ndio, lakini bidada akachukia kinoma, anataka kuondoka. Mwamba akamvuta akamwambia sikiliza, kesho naondoka. Basi leo hii hapa mwamba ndo anaondoka. Akamwambia Vero, nasafiri mara moja miezi minne, nataka niwahi ndege. Vero akasema unataka uwahi ndege? Mwamba akasema ndio, nataka niwahi ndege. Kwa utakaa siku ngapi? Mwamba akasema nitakaa miezi minne. Miezi minne ndio kweli bwana. Mshikaji akawa amekwea pipa na ameiepa. Sasa huku bidada anarudi zake, anakutana na Vero. Vero ametoka chumbani, anamuuliza wewe, akawa amemshtukia, wewe umetoka wapi? Vero akasema nilikuwa natandika kitandani. Ah sawa, hebu shika document hizi, kuna assistant wangu atakuja kesho, kwa hiyo nataka uziweke pale sebleni ili nisije nikazichanganya na document zao. Basi Vero akawa ameenda zake sebleni, lakini wakati anaangalia hizi document akawa amechukua simu yake na akawa anapiga picha pale, inaonyesha kabisa kuna kamchezo anataka kacheze hapa. Sasa sio nataka afanye nini, mimi na wewe hatujui. Dada wa kazi wanakuaga na mambo mengi aisee. Hii picha inafundisha. Leo bidada yuko zake huko akawa anafikiria kwamba mume wake sijui atarudi lini, huwezi kuamini. Ambaye ndo sekretari wake anaitwa Cynthia akawa amewasili. Akamwambia hey, nasikia umepata dada wa kazi. Ndio nimepata dada wa kazi, tena ni mzuri kinoma, anaitwa Vero. Basi Cynthia akamsifia hapo, akamwambia sawa basi tutakutana kazini. Leo asubuhi huwezi kuamini, eti Daniela anamwamkia madamu, habari yako madamu Vero. Vero anashangaa vipi tena? Sasa huwezi kuamini, Vero aliweza kumpigia babu yake ambaye ndio mganga, akaweza kumloga. Akamwambia sikiliza, nahitaji uniandalie kila kitu sawa. Basi hapa amewini kuwa yeye ndo tajiri. Anarudi huku uchochoroni, anaamua kuangalia hakuna mnafiki. Babu, kila kitu kiko sawa. Yani babu, ulichoamua kunifanyia ni kizuri, nimekupenda. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nakuwa bosi. Ndio basi unaambiwa kwamba leo mtoto anarudi kutoka shule na mkuta mamake amevaa uniform za kazi. Mama, mbona umevaa hizi nguo? Akasema usijali, leo nataka nipike. Utakupike muda huu, ilibidi uwe kazini. Anakuja Vero anamwakea mtoto, wewe mpumbavu nini wewe mtoto? Sikiliza, haina shida, mimi kazini atakuwa anaenda Vero. Wewe sikiliza, mwambie mtoto wako mimi ndo nitakuwa naenda. Muda huo mlinzi anakuja, madam, kuna mtu anakuita pale. Nimemwambia mimi sijapata mawasiliano na wewe, anisikia, ananiambia aje. Vero anamwambia mwambie yuko busy sawa, alafu siku nyingine usimruhusu mtu aingie mo ndani. Mlinzi anakimbia kishenzi. Mlinzi leo anapewa menu, hataki kabisa uchukua msosi. Hasa akamwambia mimi sitaki. Wewe unataka kuondoka eh? Hebu sikiliza, hebu nipe msosi huo. Lakini eti mbona hii nyumba kama vile unaishikilia wewe? Wewe sikiliza mlinzi, acha unafiki. Sikiliza, acha unoko. Wewe kula msosi huo. Sasa unaambiwa kwamba leo hii hapa, yani bidada ndo anafanya kazi hapa Daniela, alafu bidada Vera yeye ndo boss. Na hapa anawasiliana na ndugu yake, anamwambia ndipo na mfanyakazi kapya. Yaani nakafundisha fundisha kudeki au nije uje wapi mpumbavu wewe, ishia huko huko tu. Akawa anamtukana rafiki yake, akamwambia yeye sasa hivi huko ndo tajiri. Baada ya muda mrefu bidada Daniela amepumzika, kuja kurupushwa huko. Na boss, sikiliza, huu ni muda wa kulala. Yaani wewe muda wa kufanya usafi wewe unalala. Hapa Daniela akasema lakini kila kazi nimefanya. Umefanya kila kazi wapi? Nenda kasafishe kule jikoni, nimeona kuna inzi. Sasa leo hii bidada ametulia zake hapa, anakuta anakuja kuambiwa kwamba nilipigiwa simu na Dominic. Dominic alikupigia simu? Sikiliza, kaleta hiyo simu, fanya haraka. Bidada anakimbia anaenda kuichukua simu. Sijui alimpigia simu Mwambia nini? Jamani, nitaenda kumbuka mie. Basi simu inakuja, anakaa anatuma message pale, I love you, nimekumisi, usinipigie tena simu mpenzi wangu, kila kitu kiko sawa. Akaweza kuisendi pale hiyo message. Kisha akamwambia sikiliza, Daniel akikupigia tena kisha unanipa mimi simu ndo namjibu, wewe usimjibu kitu chochote. Akasema sawa bosi, basi mimi nipo zangu huko. Akimbia kimbia. Sasa leo hii hapa bidada yuko zake ana chat hapa, akamuita pale Daniel, we Daniela, nimekwambia nini shida? Daniel akasema madam, shida nina njaa, yani hapa njaa inaniuma. Oya, unaambiwa Velo alimwakia kinoma. We mpumbavu nini? Eti una njaa? We ni mfanyakazi tu humu ndani. Yaani mimi niache kuzungumza nina njaa mimi? Hebu kanipikie huko. Muda huu kunaye mtoto hapa Christiana anamtafuta mama. Mama, mama, wakasikia. Hey, mama anataka kwenda. Wewe unataka kwenda wapi? Sikiliza. Hebu njoo, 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 njoo. Sasa nikwambie hivi, mtoto wako umwambie asije akazungumza kitu chochote kile kwa babake. Hivi unanisikia? Utakufa wewe na mume wako. Sasa bidada aelewe, akasema sawa. Mtoto anakuja huko, oh mama, mbona umevaa nguo za mfanyakazi tena? Sikiliza mwanangu, kwa chochote kile kinachoendelea humu ndani usije ukazungumza kitu chochote kwa baba yako wala kwa mtu yeyote yule, sawa? Umenisikia? Yaani tutakufa mimi, wewe na baba yako, sawa? Mtoto akasema sawa mama, nimekuelewa. Haya, nenda kapumzike huko. Nimeshamwambia. Sawa. Leo hii Cynthia anakuja zake hapa, mlinzi anamzuia. Mlinzi akasema sijaambiwa kama kuna mtu anakuja na nimeambiwa mtu yoyote asije. Mlinzi anakimbia. Anamwambia wewe, kuna mtu anakuja hapa anaitwa Cynthia, sijui ni mfanyakazi wa bosi. Kwa hiyo inakuwaje? Anakuja hapo anaitwa Daniel. Akamwambia Daniel, mpigie simu mwambie umesafiri, sawa? Mwambie mimi na wewe tumesafiri. Cynthia, mimi niko hapa nje, sawa? Mimi nimesafiri na mfanyakazi wangu tumesafiri naye. Timka hapo. Oya, sasa siku zikazi zinaenda, unaambiwa kwamba leo hii anamuuliza kama amependeza. Vipi? Nimependeza. Hizi ni nguo za Daniela lakini anazivaa Vera. Basi akasema umependeza madam. Sasa huku nako getini sijui mlinzi naye amelogwa. Sasa hivi bidada hadi gari anaendesha kama kawaida. Yaani miezi minne tu ameitumia vizuri ile kinoma. Sasa leo anamwambia anampeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo mtoto ataenda kuishi huko shuleni, hatorudi tena hapa. Anasema asante. Mtoto maskini ya Mungu amepelekwa shuleni. Anarudi hapa anakuta kama jikoni kuna harufu. Anakimbia jikoni anakuta jiko limewaka linavuka moshi. Akamwita, "Wewe Daniel, una akili wewe? Unataka kuniunguzia nyumba yangu? Hebu kimbia jikoni kaangalie huko." Hivi ni mpumbavu nini? Anakimbia huko, kumbe alisahau kuzima jiko na kuosha vyombo nini, akamaliza pale. Sasa leo akawa anamwaga, anamwambia mimi naenda zangu kazini, kwa hiyo hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. We mlinzi, hebu fungua mara moja hapo. Mlinzi anakimbia, ampigia saluti, anambia madam, njoo njoo kukulia. Sasa miezi minne ikawa imepita, mshikaji ndo anarudi kutoka Marekani, na hapa anamuita mpenzi wake, baby baby Daniela, Daniela. Dominic akawa amefika chumbani. Sasa amefika chumbani amekuta kuna ukimya kinoma, akampigia msela wake, oya mwanetu, mimi nimeshafika nyumbani tayari, kwa kesho nitatinga ofisini. Sasa huwezi kuamini, kumbe hapa Daniela alilala chumbani kwa mfanyakazi. Mambo ametulia zake hapa, anakuta mfanyakazi afu kama mke wake akamwita, Daniela una shida gani wewe Daniela? Oya, sasa hivi Daniela ni kama zombi, amuelewi mshikaji. Yaani mshikaji chochote anachokizungumza amuelewi. Anaenda kulala kwenye chumba cha mfanyakazi. Oya, bidada anarudi anashtuka kwamba mwamba amerudi. Sasa akakimbia kwenda chumbani ambako ni chumbani kwao, akaa analoga pale. Nimekwambia huyu mchawi. Sasa wakati analoga kafumwa hapo. Oya, mwamba anamuuliza, wewe unafanya nini chumbani kwetu? Bidada akamkodolea macho tu, wewe nakuuliza wewe mpumbavu wewe. Akapuliziwa vile. Oya, unaambiwa na yeye akalogwa. Sasa hivi mwamba amekuwa ni kama zezeta hivi. Yaani amekuwa ni kama misukule wa Velo. Velo ameweza kuwaloga. Na hapa unaambiwa kwamba hapa mshikaji Dominic yeye anamchuachua miguu nini, na bidada yeye anamlisha matunda pale. Sasa bidada kama amechukua tunda kidogo ale, bidada akamwambia wewe haina kula, wapumbavu nyie. Sasa leo mshikaji kama ameamrishwa alete pesa za ofisini. Vipi zote umeleta pesa? Mbona hujaleta zote? Kuna pesa zibaki kidogo tu. Hakikisha kesho nazitaka hizo pesa, sawa? Hey, wewe njoo njoo, unataka uondoke na begi, uende wapi? Akalichukua ile begi. Akasema da, hizi ni hela kweli? Da, hizi hela yani naenda kuwa tajiri mkubwa. Sasa akana subiri hela nyingine hizo zije ili aweze kutimka. Leo chumbani kule unaambiwa kwamba mshikaji sasa hivi anafanyishwa kazi. Akamechukua ile ndunguli akaitupa pale. Kuitupa tu ile ndunguli, baada ya dakika moja hivi kalipuka mzee. Unaambiwa akajishikia kama yeye ndo tajiri afu anafanya usafi. Huku nako mshikaji na yeye anashtuka. He, anamuuliza wewe nini? Akasema wewe endelea kuna nini gari la madam. Mshikaji akasema wewe mlinzi ndapiga. Oya, sasa hapa bidada anamuita Daniela, we Daniela. Hivi we Daniela, Nikuite mara ngapi? Ndio utanisikia. Eh? Anataka kumnasa kibao akadaka. Wewe, yani mimi ndio bosi wako. Bidada akasema, "Hey bosi, mimi ndio bosi. Alafu wewe unaniita eti wewe ndio bosi." Anasema, afu umevaa wigi langu, umevaa nguo zangu. Naomba nisamee, naomba nisamee. Nisamee, nisamee. Oya, alitoka spidi unaambiwa. Bidada ikabidi amfukuzie. Jamani kamatieni huyo, kamata kamata. Mlinzi akasema ni mkamata, nataka kuruka geti jamani, naombeni niacheni. Akaanza kueleza pale, yani naombeni mnisamee, mimi niliwaloga. Yani mimi mwenyewe nilisoma nikakosa ajira, ndio hivyo wote niliwaloga nyie. Mlinzi akasema hadi mimi uliniloga. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji akana shangaa tu pale. Mwisho wa siku zile dawa zimeharibika na bidada amegeuka kuwa kichaa. Unaambiwa huyu Vero amekuwa kichaa. Mwamba akasema wewe mtoe nje huyo, mtoe nje, hatuwezi kwenda kumtibu huyo. Mpeleke huko nje, akaishi huko mtaani. Kwa hiyo kuanzia leo bidada Vera yuko mtaani, anaishi huko ni kama kichaa tu. Na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Wewe umejifunza nini mwanafamilia? Tela story wako unaitwa DJ Panado, Zela kutuliza maumivu. Comment hapo. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Wanandoa ambao mnapenda sana dada wa kazi, kuna kitu mtakuwa mmejifunza eh? Drop comment yako hapo chini. We shall meet again. Bye.